Karibu katika taarifa za viwanjani. Mimi ni Fatma Likwata. Baada ya kufuzu kucheza fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani yani CHAN, kikosi cha Stars kimerejea leo na kulakiwa kishujaa na mashabiki wa soka nchini. Jacob Mbuya na taarifa zaidi.
Nafikiri uchovu wote unamalizika leo. Kazi mlioituma wa Tanzania leo ndio naikamilisha hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya kuipokea timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilipotoka Sudani kwenda kufuzu michuano ya CHAN ambayo itashiriki mwaka 2020 mwakani nchini Kameruni. Lakini baada ya kutua hapa, watu wengi wamekuja kuipokea timu ya taifa ya Tanzania. Mmojawapo alikuwa ni miongoni mwa makocha walioongozana na timu. Huyu alikuwepo nchini Sudani, ni Suleimani Matola. Ameongea mambo mengi tu, hebu nikupe nafasi umsikie.
Nafikiri haikuwa kazi rahisi, kama mlivyoona mechi ilikuwa ngumu. Baada ya mechi ya kwanza kuweza kupoteza, kwa hiyo ilibidi tukafanye kazi ya ziada kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi napongeza wachezaji, wameweza kufanya kile kitu ambacho Watanzania wamehitaji tufanye, lakini nawapongeza Watanzania kwa kutupa sapoti. Hatukuweza kuangusha, sisi tumefanya kile kitu kila Mtanzania alihitaji timu ya taifa ifanye.
Mimi naweza nikasema mashabiki ndio wameplay nafasi kubwa sana hapa katika uwanja wa ndege, na nakupa nafasi moja kwa moja usikie walichokizungumza.
Sisi tunaisapoti timu ifanye vizuri ifanye vibaya, lakini sasa hivi tunakoelekea timu yetu sasa inaonyesha kile ambacho Watanzania wanakitaka. Kwa hiyo tuko tayari na tunajiandaa kwenda Kameruni.
Yaani jana kitendo cha kuiona Stars imeshinda nilisikia raha sana. Yaani nitamani pakuche niwahi hapa airport. Yaani ninavyomuona nanili Kaseja, yaani nimechanganyikiwa alipotoka.
Sidhani kama kuna shaka nikikwambia kwamba Ditram Nchimbi ndiye mtu aliyetumia nafasi yake kutumia mguu wake kuipeleka Tanzania Taifa Stars katika michuano ya CHAN 2020 ambayo itafanyika nchini Kamerun. Ameongea yeye mengi, ameongea Kaseja, ameongea Erasto Nyoni.
Mimi niseme tu kwamba nimepokea kwa changamoto kwa sababu watu wanaamini kitu ambacho tumekifanya jana ni bora. Kwa hiyo watu wanatamani kuendelea kuona ule ubora ambao tumefanya jana uendelee.
Kikubwa mimi niliko naomba TFF hata serikali timu waweze kuiandaa mapema, kwa sababu hapa kuna vijana wengi sana ambao wanahitaji kucheza. Kwa hiyo mimi naomba, yani kama mimi naomba waweze kuiandaa timu mapema sana. Wakiandaa timu mapema kila kitu kinawezekana.
Wakati safari hii ya CHAN tunaanza, waandishi wengi walikuja na slogan ya kusema tunakanyaga paka CHAN. Kwa hiyo naamini ushirikiano, umoja, support ambayo ilikuwa ndani ya uwanja na nje imeweza kutimiza lengo la kwenda kucheza mashindano hayo Kameruni.
Rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia, yeye ni miongoni mwa watu waliojitokeza hapa katika uwanja wa ndege kuja kuipokea timu ya taifa ya Tanzania.
Ni zawadi kwa Watanzania, zawadi kwa rais wetu John Pombe Magufuli na wasaidizi wake. Lakini pia kama tulivyosema ni Watanzania wote, hii timu ya taifa tumeifanya ya Watanzania. Kila mmoja anashiriki kwa sehemu yake ambayo anastahili kufanya au ana uwezo wa kufanya.
Huu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa kocha Mburundi Etienne Ndayiragije, lakini ametuthibitishia kwamba mtihani huu ameufaulu tena kwa 100 ya 100 baada ya kupewa mchezo wa kwanza dhidi ya Kenya na akafanikiwa kuwaondoa. Akapewa mchezo wa pili dhidi ya Sudani, hatimaye amefanikiwa kuwaondoa. Safari imeelekea kwenda Cameroon katika machuano ya CHAN ambayo inafanyika mwakani mwaka 2020. Mimi naitwa Jacob Mbuya na huu ndio mwisho wa safari yetu kutokea Sudani. Tunakamilisha hapa.
Asante sana Jacob Mbuya na hongereni sana Taifa Stars kwa kufanya kile ambacho Watanzania wengi walikuwa wanatamani kukiona, kwamba Taifa Stars inafuzu tena michuano ya CHAN baada ya kufanya hivyo mwaka 2008. Hongereni sana na kazi ndio kwanza Inaanza, msibweteke. Tuiangalia ligi kuu soka Tanzania bara ambapo michezo kadhaa leo imepigwa. Ndanda walikuwa nyumbani na Ngwanda sijaona kupambana na Mtibwa Sugar na wakafungwa bao 1-0, matokeo ambayo yamemfanya kocha wake Malale 50 kufungashiwa virago na kutimuliwa kazi moja kwa moja baada ya kuiongoza Ndanda katika michezo 6 wakifungwa michezo mitatu na kupoteza michezo mitatu. Hatimaye uongozi wa klabu ya Ndanda umeamua kuachana rasmi na kocha huyo Malale 50. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Mbao FC dhidi ya Ruvu Shooting umemalizika kwa sare ya bao 1-1, Namungo FC katika uwanja wa Kassim Majaliwa, uwanja wa nyumbani, wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Lipuli, na mchezo kati ya Tanzania Prisons na Kagera Sugar umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Nayo ligi kuu ya soka ya kule England imeendelea. Everton dhidi ya West Ham United. Everton anaibuka na ushindi mabao 2-0. AFC Bournemouth dhidi ya Norwich City, mchezo umemalizika kwa suluhu, wakati Aston Villa wakiwafunga Brighton mabao 2-1, na Chelsea pia wakiibuka na ushindi wa 1-0 katika uwanja wao wa nyumbani wa Stamford Bridge. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Leicester City dhidi ya Burnley. Leicester City baada ya kufungwa bao 1-0 wanapindua matokeo na kuibuka na ushindi mabao 2-1. Tottenham Hotspur dhidi ya Watford. Tottenham Hotspur na Watford mchezo umemalizika kwa sare ya bao 1-1, wakianza kufungwa Spurs na wakusawazisha katika dakika za mwisho. Wolverhampton dhidi ya Southampton mchezo umemalizika pia kwa sare ya bao 1-1. Mchezo unaendelea hivi sasa ni kati ya Crystal Palace dhidi ya Manchester City na hakuna ambaye ameshaliona lango la mwenzake. Huo ndio mwisho wa Clouds Viwanjani, lakini pia ndio mwisho wa Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuwa nasi na usiku mwema.